10.
Upatikanaji wa maji safi na salama kwa wilaya za Tandahimba, Newala mkoani Mtwara limezidi kuwa tatizo sugu, jambo ambalo linawafanya wananchi wa wilaya hizo kulia na kuiomba serikali kuwasaidia kuboresha miundombinu ya maji ya mamlaka ya maji Makonde inayosambaza maji katika wilaya hizo. Mwandishi wetu Adam Malima amefuatilia tatizo hilo na hii hapa ni taarifa yake.
Channel 10 ikianzia katika vijiji ambavyo hakuna huduma ya maji inafika katika kijiji cha Chingungwe wilayani Tandahimba, kijiji ambacho kinapata maji angalau mara tatu kwa mwezi. Ndani ya kijiji hiki wakazi kutoka vijiji mbalimbali ambavyo maji hayatoki bombani wanakuja kupata maji kwa siku ambazo maji yanatoka.
Kweli bwana, kusema kweli maji yanapotea sana, ni adimu kweli. Maji kwetu kule Mitene, hata kama zipo koki ile hazitoki. Maji sisi yanapatikana na Mkomolela, Chingungu.
Yaani kwa leo kidogo walipotoka hapa kijijini watu, yani unaona umati wa watu jinsi walivyojazana. Yaani kwa kweli mheshimiwa, hali ya maji ina kero sana.
Watu wazima na hata watoto pia wanaiomba serikali kutatua changamoto hiyo.
Matatizo yetu kama hivyo, kama mie maji yakiwa mbali, mimi siku ngapi mapikipiki kama haya nitaweza siku mbili kuja huko? Sasa tatizo la maji sisi tumetubana.
Watu wanaokinga maji ya visima wanaovuna haya na wenyewe pia yameisha. Kuna watu wanauza dumu tatu shilingi 1000 na hayapatikani.
Maji kwetu ni shida na serikali naomba mtusaidie.
Tatizo la ukosefu wa maji limeelezwa kuwa linatokana na uchakavu wa miundombinu pamoja na mgao wa umeme uliokithiri.
Mtandao ulipojengwa maji yalikuwa yanapatikana maeneo yote ya mamlaka ya maji Makonde. Hali ya umeme ikitengemaa, nafikiri hata wewe mwenyewe unashuhudia, mtangazaji unashuhudia kwamba umeme pale Tandahimba unakatika, unaleta, unakatika, ile nayo hata sisi tunaathirika kiufundi.
Je, serikali ina mikakati gani kutatua tatizo hilo?
Na ndio maana hata kila mara sikai silali, natembea usiku na mchana kila maeneo, kila vijiji kuangalia kero zilizopo na namna gani ya kuzitatua tukishirikiana na wananchi. Jitihada ya serikali kwa mujibu wa taarifa zilizopo, maelezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni kwamba tunategemea kupata shilingi bilioni 172 ambazo zinaweza kusaidia kuinua uzalishaji mkubwa wa maji.
Kutoka mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.